Ya Odinga kumrithi Rais Uhuru Kenyatta. Alan Ochanda anaarifu zaidi.
Kinara wa ODM Raila Odinga anazidi juhudi zake za kuukwea mlima Kenya kisiasa. Leo amedunga hema kaunti ya Meru, chambo kwenye ndoano ikiwa uimarishaji wa soko la miraa humu nchini na nje mwa taifa.
Nitahakikisha kwamba Somalia inafungua mpaka yake na miraa inaenda huko. Mimi ni rafiki sana wa rais wa Democratic Republic of Congo, Rais Tshisekedi. Nitaongea na yeye akubali miraa yetu ingie kwenye soko ya DRC, na vile vile majirani wetu hapa chini Tanzania. Nitaongea na mama.
Mungetaka apiganie miraa? Mungetaka baba apiganie miraa? Wala nataka baba apiganie miraa, inua mikono tuone.
Kuanzia leo ile miraa inaingia Mombasa hailipishi ushuru tena.
Akitetea ahadi yake ya kuzipa familia zisizojiweza shilingi 6,000 kila mwezi na kupuuzilia mbali wanaoikosoa.
Wengine wale wapinzani wangu wanasema, oh, hiyo ni porojo tu, hiyo haiwezekani, hiyo ni siasa. Hapana, hiyo ni ahadi. Hiyo itagharimu serikali shilingi bilioni 150.
Akirejelea yaliyokuwa mapendekezo kwenye mchakato wa BBI uliosimamishwa na mahakama, Odinga amesisitiza mfumo wa ugavi wa rasilimali kwa kuzingatia wingi wa idadi utatekelezwa iwapo atachaguliwa. Viongozi aidha wakimpigia debe Odinga.
Basi safari ya kwenda Kanani imefika na baba anatuongoza kwenda huko. Sawa sawa.
Tumemleta baba, tumemleta baba. Lara mko rada, nionyesheni rada na baba.
Na tunamwambia aende awe rais wa tano. This is our Mandela moment.
Kinara wa ODM Raila Odinga anapozidi kuukwea mlima kisiasa, ahadi yake kwa wakazi wa eneo la Meru ni kuimarisha soko la miraa humu nchini na nje mwa taifa, kando na kutekeleza mfumo wa ugavi wa rasilimali kwa kuzingatia mfumo wa wingi wa raia. Alan Ochanda, KTN News.
Naam, wakazi wa